Mama Shibanga.
Niambie baba Ashibaye.
Geah Habibu, habari za Mwanza?
Safi, mambo
Fresh kabisa. Kumekucha vipi huko?
huku salama tu, lakini leo niko Sengerema.
Ah, uko Sengerema.
Leo tumekuja Sengerema huku kuongea na wakazi wa huku kwa ajili ya Tigo Fiesta.
Kwema? Aha.
Bana, hivi kuna umbali gani kutoka Mwanza mjini pale kwenda Sengerema?
Mbali mwenzangu, kwanza kuvuka kile kivuko ndani ya maji ni karibia dakika 45.
Umetumia wapi? Hapo mjini au umekwenda kule Busisi?
Mjini panaitwa kanini sijui hapa, ndio tumevukia maeneo hayo mjini hapa pa
Ah, okay. Hapo hiyo ya hapo Gea karibu.
Eh.
Ya kivuko cha mjini hapo karibu. Ungeelekea ungezungukia ile Busisi kule.
ndo mbali eh?
Umevuka maji.
Lakini nimevuka maji, lakini kutoka hapo kwenye maji mpaka kufika Sengerema mjini na penye parefu.
Mbali kidogo. Parefu kidogo.
Ah. Wewe Kigamboni tu Pemba Mnazi.
Parefu.
Ah, pale
Sijui kama Pemba Mnazi.
Pemba Mnazi kule mbali bwana, mbali sana.
Pemba Mnazi mbali sana.
Pemba Mnazi mbali sana.
Eh, kule hadi gari zinapumua. Gari zikifika zinapumua.
Hatari.
Yeah, tuende kwenye heka heka ya leo. Najua una marefu sana leo hii.
Bwana, leo nina marefu, lakini kiukweli nimesikitika kwa upande mmoja kwa sababu jana bwana, wakati tuko mtaani tukiwa tunazungumza na wakazi wa jiji la Mwanza, kidogo nikaona kuna nyumba bwana wamesimama mapolisi, kukawa kuna mabouncer nini, afu vitu vikawa vinatolewa ndani ya nyumba.
Mm.
Yaani kuna watu walikuwa wanatolewa vitu vyao ndani. Sasa wakati nauliza uliza, kuna mtu akaniambia tena, yani wale leo wana shughuli, wana kitchen party. Yaani hao watu walikuwa wanatolewa vyombo ndani, yani wana harusi, kuna mdogo wao humo ndani anaolewa.
Mhm.
Ehe, yani watu wanatolewa vyombo nini, wakati wenyewe walikuwa washajipanga kwa ajili ya shughuli. Kwa hiyo nikafika pale kutaka kujua tatizo nini, mbona mnatolewa vyombo nje? Nikakuta pale wanasikitika wenyewe, wako na mama yao, ni wadada wako na mama yao na wavulana pia, afu kuna wapangaji humo ndani. Kwa hiyo katika kuuliza wakasema kwamba wao kwa wamezaliwa matumbo matatu. Tena hili kina Musa Jose, mlisikilize kwa makini. Mababa ambao mnazaa matumbo mengi, unajua kuna mababa ambao wanakuwa na wanawake labda watatu wanne amezaa nao. Baba Shibae nafikiri anaelewa, mnaelewa zaidi.
Yeah.
Sasa huyo baba ni mtu mzima, ameshafariki tuseme, sasa hivi hayupo, ila ni mtu mzima kwa sababu hata watoto ni watu wazima, sio kwamba tunazungumzia ni watoto wadogo, ni wakubwa. Sasa huyu mama mkubwa ambaye ndo mama yao mke wa kwanza alizaa watoto wake, mke wa pili akazaa watoto wake, na mke wa tatu akazaa watoto wake. Kwa hiyo dada yao wa tumbo kubwa, yani wa mama mkubwa, ndio ambaye ametoa ndugu zake pale ndani kwamba waondoke, nyumba iuzwe, kila mtu afe na chake, kwa sababu ndio nyumba ambayo alikuwa ameiacha baba yao. Sasa kitu ambacho kilikuwa kimewasikitisha wa ndugu ni kwamba wao hawakukataa nyumba iuzwe, isipokuwa kuja kutolewa wakati bado hiyo nyumba haijauzwa na pesa hawajazipata, kwa sababu mama yao wao yupo hai, mama huyo wa tumbo la tatu. Kwa hiyo kidogo ka mtihani. Tumsikilize mwenyewe huyo dada ambaye nimemkuta pale nje akiwa na mama yao akiwa anasimulia ilivyokuwa mpaka wakatolewa nje.
Alifariki tokea 2007. Sasa katika kufariki tu yule dada kabla ya hapo alianza kuomba hati ya nyumba tukiwa tumelazwa hospitali ya TMJ Mikocheni.
Wakati baba mgonjwa.
Yuko mgonjwa. Naombeni hela, naombeni hati ya nyumba, kimfaacho mtu chake. Hati ya nyumba leteni, kifaacho mtu chake nilipe hapa. Tukamwambia kwani ndio tulivyokubaliana, wewe si umekuja kumkwapua Bugando hospitali ukasema unaenda kumuuguza baba, ina maana na baba akipona utamdai. Nikaishaona katika baba yuko katika sakata, tunasema mauti. Tunafika Muhimbili ataja pokewa, akawa amekufa, anang'ania hati ya nini? Ya nyumba.
Yaani hapo mkuta amekufa tu sasa hata hati
Hati ya nyumba. Basi tulivyofika huku baada ya siku tumezika, baada ya siku ya pili ya tatu kaweka kikao, nilipeni pesa nilizomuuguza nani? Baba.
haiwezekani.
Akini line hapa mwanamke
Aliyomchukua ni mdogo wake.
aliyomchukua mdogo wake, walishirikiana. Basi baada ya hapo kaanza kufungua mirasi bila kutuhusisha. Si mirasi inatangazwaga. Mimi niko Dar es Salaam, sijawahi kutangaziwa wala kuambiwa huyu ndio msemaji mirasi, yeye ndio kamchagua. Kamchagua mwenyewe. Mara tumeenda
Ni nani alomchagua? Ni ndugu yenu?
ambayo tumbo la pili.
Eh.
Anasema mara baadaye dada yao akaja akamwambia kwamba nimepata mteja, tuuze hii nyumba. Mteja sasa ni ndugu yake na huyo dada yao ambaye ni tumbo moja, kwamba anunue hiyo nyumba kwa milioni 30 ambao ndugu walikataa. Endelea kumsikiliza.
Nani msaminishaji wa nyumba nimeshamleta, nyumba hii ina thamani ya milioni 30, hapa pa milioni 30. Tukagoma. Tafuteni nanili mteja, tunawapa miezi mitatu. Dadangu huyo akatafuta mteja, akamleta mteja wa milioni 100, safari milioni 80. Nini? Oh, huyo Mkristo. Kwa hiyo hapa tunafanya biashara au tunafanya nanili? Kumbe anaitaka yeye. Yani akawa wanazuruzunga zuruzunga tu, siku zikakatika ile miezi mitatu, hela zikamwagwa hapo. Hela hizi hapa, mwenye kunywa kapombe akanywe, mwenye kutaka kufanyaje akafanye, hela hizi hapa. Kuna wachache waliochukua katika tumbo la mama yetu, hatukuchukua hata senti 5. Na tumbo la pili huyu hapa dada yetu huyu hakuchukua. Tukaanza kukata rufaa.
Kwa hiyo hizo milioni 30 ndio mlikuwa mgawane shilingi ngapi ngapi?
Tena nani huyu walipata milioni 2 2. Sasa sisi
Kwa baba wote na watoto wote wa baba wote au?
yani ilikatwa mara tatu hilo milioni 30, matumbo matatu. Tukienda kwa watu kuulizia hapa, kwambia hapa hapana thamani ya milioni 30. Na hapa kila baada ya miezi 6 thamani inazidi kupanda.
Unataka milioni 30, milioni 30 ukigawa kwa matumbo matatu milioni 10 10.
Na wako 7 hao, tumbo hilo la tatu. Na wenyewe hilo tumbo kubwa wako 7, alafu hilo tumbo sio la katikati wako 4.
Wako 7.
Sasa nikamuuliza nyumba ishanunuliwa mpaka mmeshatolewa hivi vitu, mshapata hizo hela?
Haijanunuliwa nyumba, tumeambiwa dada huyo katoa tu pesa tutoke, eti nyumba ibaki wazi. Lakini dada yetu huyo, yani mimi simtaki leo mpaka hela kwa Mungu, niko lazi kumsamehe shetani kuliko yeye. Na hapa niko lazi. Yani mimi kwanza ningemwona mheshimiwa ningemwambia leo tuko hapa na mama yetu tunapata tabu. Jamani kuna haki gani hapa? Mimi ningesema leo hadi natamani nimuite mheshimiwa aje angalie nyumba marehemu baba yetu, anategemea tutaenda wapi mpaka saizi, na hapa mbingu na ardhi shahidi, sina pahali pa kumpeleka mama. Hadi jana nimemwambia si hata tuachie wiki tumpigie tumwekee bati mama. Yani huyu dada yetu yani kama shetani, sijui Mungu kamuumbaje, yani yuko katika damu ya shetani. Yani mimi simtaki, haki ya Mungu simtaki, simtaki. Kama Mungu ataniingiza motoni kwa ajili ya kukataa ndugu, mimi yule simtaki. Ana pesa, afu akiwa anakuja nategemea gari yake ziko hapa, tukiwa tunatakiwa kufanya yani kuanza kutolewa hivyo hivyo, akiwa anakuja na mabouncer, anaanza huyo mama mchawi, kila siku anamuita mama yetu mchawi, huyo mama mchawi mtoeni. Sasa wale makoti broker wanaweka lodi speaker, sema huyu mbona anatuforce hapa, kuna masaini ya ovyo, tunazijua saini za marehemu baba yetu, masaini ya ovyo yani kila siku anamtukana mama yetu, kila sijawahi kumtukana mama yake mzazi.
Nyumba hizo mali zinatenganisha ndugu, zinagombanisha ndugu.
Tangu hapo nyumba moja, familia kubwa.
Umeona? Alafu baba mmoja ujue, damu moja.
Mama ndo tofauti.
Mama ndo tofauti, lakini mama katolewa na watoto wake wote wametolewa hao ndugu.
Huyo sasa mama watatu huyo sasa.
Na huyo mama watatu ambaye ndo alikuwa ni mke wa mwisho ambaye baba alifia kwa huyo mama yani.
Ndio.
Huyo dada ambaye anadai nyumba yeye mama yake walishaachanaga na babake miaka mingi. Sasa ndo hapo akawa analalamika kwamba na tena tuna harusi.
Siku hiyo hiyo.
Jana hiyo wametolewa na kuambia wana kitchen party ukumbini na watu washachanga michango, watu wanatakiwa kwenda ukumbini, mnakuja mnatolewa, mnajipodolea, mnavalia wapi?
Sijui.
Hapa leo tuna harusi, tunaozesha mdogo wetu, mpaka sasa tumeshika kadi, tumeshindwa mdogo wetu tumeshika hapa kadi, hatuna pahali za kufanya. Hawa ndio hapa na pelekeni hata nani, tumeshakusanya kadi za watu, tutafanyaje? Ukumbi yani mtoto wa mama ndio tumekaa naye hapa kakulia hapa.
Mtoto wa mama.
Asubuhi kwenda kualifu kikao cha kina mama, huwa tunaalifu kikao cha kina mama nini, waje wa nini wapete mchele nini, ila Jumamosi ndio ndoa.
Jamani, majanga hayapo.
Sina habari, ndio hivyo wanapigiwa simu huku wameshakuja mabaunza wametoa. Mimi sina habari, nafika hapa nakuta vyombo nje na tumeweka bango ila hapo tunauza nyumba, lakini nyumba tunaharakishwa kuuza.
Ila hapo tumeweka bango tunauza labda.
Sasa watu wanakuja wanachukua namba ya nini ya simu, wanakuja kuuliza bei gani, tunawaambia, lakini kuna maelewano. Utamvuta mteja aje?
Hauwezi kumvuta.
Na hii ni biashara ya mabilioni.
Uzee ni uzee.
Saizi anafurahia vibaya sana. Alikuwepo hapo. Anafurahia vibaya sana.
Alikuwa hapa.
Anafurahia vibaya sana.
Sasa kwenye shughuli mtafanyaje?
Tutafanyaje? Ndio sisi tumekaa tunaambia tukaogeni tu twende. Tumeshakusanya hela za watu. Sasa tusionekane sisi. Sisi ndio ni shughuli. Kuuza hadi tumeweka hatujakataa, kila mtu achukue haki yake, lakini anataka yeye
Hamjakataa jamani.
Watoke watu, nyumba ikae wazi.
kuinunua. Watoke watu, watoke watu, niende wapi? Umeniacha hapa, baba yetu katuacha hapa.
Mteja hajapatikana.
Hajapatikana.
Sio kama mmekataa, mteja anamleta.
Hadi tukaamua kuweka maandishi yale pale unayaona. Haya hapo.
Hiyo kazi angewaacha wenzao wana shughuli, wana kitchen party.
Hatari. Walikuwa na kitchen party jana, mdogo wao anaolewa, lakini wameenda hivyo hivyo. Sasa wangefanyaje? Washakusanya michango ya watu sana, watu washaja kwenye ukumbi.
Ni kweli na shughuli ipo, ni kweli. Sasa hapo ndo mnapobadilisha nyimbo za kuingilia sasa.
Mnaingilia za huzuni.
Mnaanza huzuni. Uloimba Hadija Yusuf, uloimbo gani unakumbuka wewe?
Kazi ya Mungu haingiliwi au upi?
Ule aloimba.
Au unaingia tena na umaskini wangu.
Nimekinai umaskini wangu kwa mwanao.
Ya bi mwanawe, nimekinai umaskini wangu, utafanyaje sasa?
Uloimba Hadija Yusuf alivyoingia 5 stars ule aliuimba ule.
Ah, riziki mwanzo wa chuki.
Kwanza kuna riziki mwanzo wa chuki, afu kuna ule mwingine ule.
Upi?
Nikiukumbuka baadaye nitakwambia.
Haya, lakini nimezungumza na huyo dada eh?
Huyo dada mwenyewe ambaye yeye ndo anang'ang'ania kuuza hiyo nyumba kwa milioni yeye anang'ang'ania iuzwe kwa milioni 30.
Dada mwenyewe ambaye yeye ndo engineer wa kuweza kufanya mambo yote. Lakini baadaye utamsikia.
Ngoja tutamsikia. Haya. 6 dakika 48 bado tunaendelea kusikiliza ya dunia.
Yana wenyewe.
Mambo ya watu haya. Ehe.
Haya, tumsikilize dada, maana ibidi nimuulize dada.
Dada sasa mwenyewe.
Nikamwambia dada, jamani, kitu gani tena wenzio wana harusi, wale ni ndugu zako.
Ndio.
Kuwatoa namna hiyo, kwa nini hela isingepatikana ukawapatia wakaenda kutafuta sehemu ya kujistiri, alafu ndo mkafanya mambo mengine. Sikilize.
Hiyo nyumba unayoiona imejengwa na mama yangu. Hiyo nyumba unayoiona kiwanja kimetafutwa na mama yetu. Yule mama ni mke wa tatu wa yule mzee. Kwanza yule mama amekula vingi kwa yule baba, na mama ikawa nyumba yake ndio hiyo ile pale uliyoiona. Sasa wale watoto baada ya marehemu kwanza kaugua, mzigo wote nilitupiwa mimi na ndugu zangu, na yule mama nyumba ile kaikuta kila kitu.
Lakini pia wanasema kwamba eti wakati baba yenu anaumwa huyo mzee kwa hospitali, alivyokufa tu kawaambia hivi, nataka hati za nyumba.
Uongo mtupu, haya maneno wanaongea ya kujitetea. Mimi nitadai hati kama nani? Nitamdai mzee hati?
Kuwa
Uongo mtupu, hayo ni maneno yao, wanaongea tu kutaka kuonekana wenyewe ndio bora. Yeye yule mama ni mke wa tatu wa mzee, na leo na kesho.
sasa leo wanasema wewe ndio ulikuwa unashadadia, na sio ulikuwa unasema huyo mama mwanga huyo.
Mimi siwezi kusharadia, wenyewe ndio wanasharadia. Huyu ndugu yangu kanunua nyumba hiyo,
Wewe kashainunua hoja.
alinunua hiyo nyumba akalipa pesa, kulipa pesa baadhi ya milioni 30 kipindi cha miaka 10 iliyopita.
Ndio hizo milioni 30.
Sema pweke mshindi.
Ehe, kwa hiyo dada anadai kwamba huyo dada yao mkubwa kwamba nyumba ni ya mama yake na baba yake ndo waliosababisha kujenga hiyo nyumba. Endelea kumsikiliza mwenyewe.
Ndio. Kwa maana yule mke huyo mke wa tatu kaikuta ile.
Ehe, kaikuta. Na katika mazungumzo yake mwenyewe alikuwa anadai kwamba mama yao alifukuzwa, yani wao walifukuzwa na baba yao kipindi hicho.
Kina nani sasa alofukuzwa?
Kwamba yani huyu mama ambaye anazungumza naye ambaye ndo dada yao mkubwa anasema miaka hiyo ya nyuma, yani baba yao aliwafukuza, yani alimfukuza mamake pamoja na watoto wake, yani wao walifukuzwa kwa ajili ya huyo mke mdogo, huyu mama yao na hawa wadada ambao nilikuwa naongea nao hapo walopita.
Au huyu dada au wale? Aha. Sawa.
Endelea tu kumsikiliza.
Lakini haki ile ni ya mama yetu, na sisi ndio watoto wakubwa wa ile familia, na wametukuta pale, mama yao haijui msingi wala tofali ile nyumba, na wale watoto hawajazaliwa mule, wamekuja kuhamia baadaye, baada ya yule mama kufanya madawa yake ikamkoleza mzee, mzee ikawa kama vile kachanganyikiwa.
Kwa maana hiyo sasa pale wale wametolewa, ile nyumba imefungwa, ishapata mteja
Ile nyumba imeshapata mteja alipata. Ngoja na kuhadisia sasa. Mbona marefu?
Na kweli marefu.
Ala. Tukaenda mwanangu, tukaenda mpaka nyumba ikafikia sasa. Tumeambiwa na mahakama hii nyumba iuzwe, tugawane wote haki sawa. Haya jamani, mna mteja? Mteja hawana. Yuko dada yetu mkubwa wetu akasema mteja naye wa milioni ngapi? 200. Mheshimiwa jaji akasema mleteni. Mteja yule hakupatikana. Yule dada akasema hapana, huyu kakukua kanani hii kaacha kuja, nimepata mwingine wa milioni 120. Tukaenda mpaka kwa hakimu. Huyo kijana unayemuona mtoto wa huyo mama wa kwanza akasema haiwezekani mteja wa milioni 120, hatuna haja ya kuuza kwa kushurutishwa. Wote grupu la yule mama, watoto wake wote walikataa nyumba isiuzwe kwa kushurutishwa. Wanataka watauza wenyewe kwa siku wanazopenda, na wenyewe ndio walikuwa humo ndani, wamejitawala mule ndani. Mimi hapa unaniona unayonipiga vita, nilikuwa sifiki mule ndani, wala sijawahi kufika tangu nimemzika marehemu baba mpaka leo, sijawahi kuingia mule ndani.
Aha. Namuelewa.
Umeona maneno haya?
Na yeye namuelewa mambo haya.
Gea umekutana nalo hilo?
Yaani wewe.
Kwa hiyo kumbe aliwaambia kwamba hii nyumba sisi hatuwezi kuiuza hivyo tu, acheni mpaka tutakaporidhika wenyewe.
Walikuwa wanasema patikane mteja, mpaka wameandika nje kwao kabisa kwamba nyumba inauzwa. Yaani walikuwa wako tayari nyumba iuzwe, kusema kweli, ile tumbo la mwisho.
Kasema.
Hawajakataa, sema tu kama design, unajua huyu dada yao naye unajua mtoto wa mjini mjanja fulani. Kwa hiyo wakati mwingine kama wanakosa kumwamini. Umemwona mpana?
Mpana sana kwambia tulia, mambo mapana, usiwe na haraka.
Mpana huyo mama. Hey, hatari. Mwanza wanamjua anaitwa Shushu Bazaa.
Anaitwa?
Shushu anaitwa Ashura akiwa anajiita Shushu.
Ah, mapana 60 urefu unavyotaka jiachie, nishaiona.
Sawa.
Mpe hai.
Nitampa hai. Sasa nikamuuliza, sasa mteja alishapatikana mpaka ndugu zako umewatoa jamani?
Kana kwa hiyo nyumba amepatikana mteja wa milioni 120.
Wa bei gani?
Kumbe nyumba haitaki kufunguliwa kuonekana. Wateja wanaangalia nyumba kwa nje.
Kwa maana hiyo sasa ikiuzwa mtawapa pesa.
Lazima wapate, na inauzwa pesa hizo. Koti broker, kama ni koti broker itapigwa mnada, hizo pesa wote tutapewa sawa kwa sawa. Mimi mwenyewe huyu anayesema mbaya nililipa mpaka nani hii kiwanja. Kiwanja cha pale nimelipa, jengo nimelipa. Mimi wanasema mbaya. Hataki hiyo nyumba, wanataka wakae tu wenyewe. Mama yao alishajimilikisha, anasema ile nyumba ni yake, wote wenzie wamekufa, amebakia yeye ndio mwenye nyumba. Hata ana pa kwenda, ana nyumba yule kafaidika kwanza, kala pesa za mzee chungu mzima yule.
Sasa yule mama yako hana hata pa kwenda leo.
Mzee alikuwa na majumba Bukoba, alikuwa na majumba hapa Mwanza, alikuwa na mashamba yote. Yule mama aliuza pesa, wanakula tuna wanaye.
Yule dada sasa sijui nampeleka wapi mama.
Waongo, wanafiki wakubwa hao. Mama yao ana sehemu hivyo, ana nyumba kule nani kaburi moja. Ndio leo imeonekana. Kwa hiyo tuuze tupate kila mtu chake, na wenyewe wapate na mimi nipate, tumalizane salama. Wala wanasema oh, mimi nataka kununua ile nyumba, sinunui nyumba, nazo za kutosha. Nilikuwa najua wapi? Mimi sina habari hata ya harusi yao, wala sina moja nalo lijua, wala sijui kama leo wanaenda kutolewa mule ndani. Niko busy na kazi zangu mama. Hii dunia leo utakao unafuatilia mambo ya watu. Mimi nikose kufuatilia riziki ya kula, nifuatilie nani hii kwamba wana harusi wenyewe walinialifu mimi.
Sawa, nimemuelewa Shushu.
Umeelewa Shushu eh?
Tumemwelewa?
Ndio hivyo mwenzangu, dada mtu huyo. Kwa hiyo nyumba inabidi ipigwe mnada, kwa hiyo wametolewa wale ili nyumba inadiwe.
Sasa hapo wewe unavyoona sasa nani ni nani? Najua jambo gumu sana, lakini unavyoona hapo. Kumbe mama nyumba nyingine anaye ya kwenda.
Amna, yule dada si ameongea, amesema hata hajui mamake ampeleke wapi, amesema hana.
Huyu kasema kwamba kasema waongo pa kumpeleka mama yao wanapo.
Ndio hapo sasa, hayo maneno ya Shushu sasa.
Hakujua kumbe kama ndugu yake anaolewa sijui.
Asweti hajaalikwa. Ila mimi nina wasiwasi kama Shushu anajua.
Mwenzangu. Ila kuna visasi vingi sana hapo ukisikiza hiyo story vizuri.
Lakini ndio hivyo jamani.
Kuna visasi vingi sana na udugu hapo, yani naona ushaingia uhasama.
Kuna vitu vingi sana.
Udugu ushaingia uhasama.
Kuna vitu vingi, kwa mfano kama hivyo anavyosema yule aliingia hapa, yani kitendo tu hata yale maisha ya mke watatu huyo kuingia, si unajua tena yani kama vile tafrani kwa mama yao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watoto kama watoto ile wameondoka nayo ile.
Inawezekana kwa sababu huyo shushu mamake ashafariki, tumbo la pili naye mamake sio aliachika, mama yao aliachika au sio naye alifariki.
Ndio.
Kwa hiyo mama alobaki ndio huyo mke mdogo ambaye ndio alikuwa yuko, umemsikia anasema wanajitawala pale ndani, walikuwa wanaishi pale ndani na watoto wake, yani mke mdogo.
Kwa hiyo mpaka unaingia mitamboni?
Kwa hiyo mpaka anaingia mitamboni, wale wako pale nje, maskini ya Mungu. Ndio hivyo tena, wanapanga utaratibu pale, wajue mama yao atampeleka wapi. Shushu yeye hana neno, anasubiri tu nyumba inadiwa, anasema kila mtu achukue chake.
Maneno.
Ah.
Maneno hayo.
Sawa, tumeyaelewa.
Kwa hiyo akina baba, ndio kina baba Ashibaye waangalie,
Yaani Gea.
Watu wanajifundisha.
ikitokea mna matumbo mengi mmezaa, mjipange.
Mjipange mapema, haya mambo myaweke wazi kabisa.
Mimi kwanza vijana nishawaambia wale watafute vya kwao.
Ehe.
Mimi nishawaambia vijana watafute vya.
Kwa sababu wewe hukuachiwa.
Vya kwao.
Mimi niliambiwaga pia hivi sio vya kwenu. Hivi ni vya mke wangu. Yeah. Tulitafuta wote. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe leo nina sababu za kwenda kutafuta kwa nguvu. Au sio bwana? Lakini wakati nyinyi mnavitumia mkae mkijua kabisa kwamba tafuteni vya kwenu.
Hiyo vya kwenu.
Wakati mwingine kuwakumbusha watoto kutafuta vya kwao ni jambo jema sana. Watakuombea kifo hao.
Ili kuepusha haya ambayo yanayotokea.
Iko kuepusha yanatokea. Kwa sababu hata kuona hakuna kesi cha kufikaga hapa kama kuna hata kwenye magazeti ilitokea watoto walidai mirathi kabla hata baba hajafa.
Ha, hiyo unasema kwenye gazeti, nitafute nikupe story.
Umenielewa? Watu walikuwa wanadai mirathi kabla hata hujafa.
Lakini Gea, ninachokiona hapo ni kwamba tu najifunza kitu kimoja, baba kuto kuacha ile usia wa
Jamani, jamani.
Wanaita nini?
willing
Usia.
Na tunasisitizwa sana haya mambo jamani, fanyeni mapema, tunaambiwa sana kabisa.
sana. Unaona? Ni mapema.
Uchuro huo.
Unaona? Lakini
Ukianza kumwambia mtu andike mirathi mapema uchuro eh?
wengi wameandika.
Ila wengi wanaandika. Na Husna, nimekuelewa ulivyosema, umeyaona watu wanadai mirathi, mwenyewe yuko hai, mwenye nyumba.
Wengi wanaandika.
Nakumbuka hiyo.
Wewe mwambie Musa akimaliza hapa nitampa habari yake.
Mpe habari, watu wanataka mirathi, mwenyewe mpaka anashangaa yuko hai.
Hao wadada wengine nao wakubwa eh?
Nataka mirathi.
Ake Mungu.
Ni wakubwa na maisha yao. Kama dada alikuwa anaongea naye ana mji wake kwa Dar es Salaam, ameolewa na mume wake. Wengine wana shughuli zao. Sema ndio vile pale, ndio kama nyumbani kwao, mtu anakuja Mwanza, anakuja nyumbani pale kumsalimia mama, umeona? Kwa sababu yule mama naye pia ana haki pale, ni kwa mumewe,
Ndio, ndo nyumbani.
Yeah.
au sio jamani?
Lakini sasa kama kulikuwa kuna hiyo oda ya mahakama nyumba iuzwe,
Sema ndio hivyo tena, watoto wamechachamaa, hakuna namna.
sijui sasa
Baada kuna matatizo yamezidi.
mimi nadhani hata hao wanaolalamika sasa hivi ilipaswa jipange kisaikolojia tangu mwanzo kwamba nyumba inapaswa kufanya nini? Kuuzwa.
Kuuzwa.
Na kama nyumba inapaswa kuuzwa, maana yake ni kwamba unakuwa uko standby kwa lolote kwa wakati wowote.
Hawajakataa.
Ndio vya mirathi vinavyokuwa hivyo. Kila mmoja achukue chake kwa sababu wana haki hiyo. Kwa hiyo hata wakilalamika, mimi nadhani kuna haja wao kujipanga tu kwa ajili ya kufocus kwamba wapate hicho cha kwao, waendelee na mambo mengine.
Na pia kuyaepusha yale ya msondo yale.
Kwa kweli.
So nakumbuka ya msondo yale. Kutoa na roho ya Rabbi.
Umeelewa? Kwa mali alizoacha baba, mali ya baba inajitoa
Baba. Kweli?
Inanitoa roho
roho, bora nikae
Bora nikae.
Sasa nyie wasanii
pembeni,
pembeni.
sikilizeni kwanza wakati mnamaliza na huo wimbo wenu.
ninusuru roho yangu mi roho yangu, ninusuru dada roho yangu mimi Husna.
Nyie wasanii sikilizeni. Nyie.
88.7 Clouds FM Morogoro.